Leo tunaifungua Katavi, tunafungua mkoa mzima huu kwa fursa. Wale ambao hamkuwepo jana na juzi, nataka niwaambie ile bandari kule inakamilika mwakani mwezi wa 3, na bandari ile ni kubwa kuliko bandari zote zilizoko kwenye ziwa Tanganyika ukiondoa Kibirizi ambayo ni makao makuu ya Kigoma pale, lakini bandari zote hakuna, na hii ni ya kisasa zaidi. Ile pale ina jengo la abiria wa kuingia na kutoka, ina maeneo ya huduma za afya, lakini ina maghala, na tuna eneo la kuweka makonteina 1500 kwa wakati mmoja. Kwa wafanyabiashara mjipange kufanya biashara na Kongo, wafanyabiashara mjipange kufanya biashara na Rwanda, Zambia na Burundi. Bandari ile italeta meli kutoka Kongo. Rais wetu amesaini mkataba wa kujenga meli kubwa mbili kwenye ziwa Tanganyika. Meli ya kwanza ni abiria na mizigo, abiria ni wengi na mizigo yao. Meli ya pili ni ya mizigo tu, ndio itafanya kazi kutoka Kibirizi, Sibwisi, inakuja Kalemie, inakwenda huko, inaenda Zambia, Kongo na kote huko.
Nimeona barabara lot 3 ya kutoka Mpanda mpaka Mpakani Kisingi, barabara ambayo imefikia 80% wa ujenzi, na eneo lililobaki la 20% niliambiwa kuwa litakamilika kufikia Novemba. Ninataka nitoe tahadhari kwa TANROADS kwa kazi niliyoiona kwa eneo lile, na leo hii mwezi Agosti tunamaliza mwezi, bado miezi miwili, 9 na 10, na niambia mtamaliza kwa miezi mitatu. Mjiridhisha walipui ile barabara. Kama hiyo ni commitment kwa kampuni, na nyewe wataalamu mnasema miezi mitatu mpaka Novemba atakuwa ameshamaliza kuweka na lami mpaka Nyonga. Mjiridhishe hawalipui. Kila hatua lazima iwekwe kwa ukamilifu na kwa thamani.